Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeishtaki Rwanda katika Mahakama ya Afrika ya Haki za Kibinadamu. Inadai kwamba Rwanda imehusika pakubwa na mauaji na maasi yanayoendelea mashariki mwa taifa hilo. Sasa kesi hiyo ilipelekwa rasmi mwaka 2021 wakati ambapo kwa mara ya kwanza waasi wa M23 waliweza kuingia na kuanza kushambulia vijiji. Mwanahabari wetu Sammy Awami yupo jijini Arusha. Awami, nini kimejiri katika mahakama leo na hali kwa ujumla imekuwaje?
Ron, leo kwa kiasi kikubwa mahakama ilikuwa inasikiliza hoja kutoka pande mbili, kutoka upande wa Kongo lakini pia upande wa Rwanda, kusikiliza ikiwa mahakama hii ina mamlaka ya kusikiliza kesi hii, kwa sababu kama unavyofahamu kabla ya kesi kuendelea inabidi pande zote mbili ziweke hoja mezani na mahakama ikubali kwamba kweli kile kilichofikishwa hapo kimefikishwa mahali sahihi na kwamba mahakama hiyo inayo mamlaka ya kuendelea na kesi hiyo. Kwa hiyo leo kwa kiasi kikubwa ilikuwa wanazungumzia kwanza ikiwa madai yale mashtaka ambayo Kongo imeyaleta katika mahakama hii kama imeleta katika mahakama sahihi, na ndivyo kama tulivyosikia ni kwamba upande wa Rwanda unasema mahakama hii haina mamlaka ya kusikiliza hivyo, wakati Kongo inasisitiza kwamba mahakama hii ni sahihi kabisa.
Awami, hoja kubwa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye kesi hii ni ipi haswa?
Hoja ni kama hii ambayo tumekuwa tukisikia tangu mgogoro huu ulivyoibuka na kuwa mkubwa, kwamba Kongo inaishutumu Rwanda kwamba kwa miaka kadhaa sasa Rwanda imekuwa ikifadhili waasi wa M23 na kwa kufadhili huko imesababisha vita ambavyo vimesababisha machafuko na mauaji, mamia ya maelfu ya watu wameuawa, vitendo vya uvunjaji wa haki za binadamu vimefanyika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo Kongo inashutumu Rwanda kwa kufanya hivyo, lakini pia kwa Rwanda, Kongo inasema kwamba Rwanda imeingia katika eneo lake kinyume na sheria za kimataifa na kuendesha shughuli za kijeshi. Sasa imeleta malalamiko yake hapa kwa kutaka mahakama hii sio tu kwamba ionye, lakini iamuru Rwanda kwamba iache mara moja shughuli zote inazozifanya ndani ya eneo la Kongo.
Awami, kwa leo wakati kesi kikao kikiwa kinaendelea, pande zote mbili wamepewa nafasi ya kuwasilisha hoja zao. Sasa upande wa Rwanda wametoa hoja yao, upande wa DRC umetoa hoja yao. Nini kinafuata baada ya leo? Na wengi watakuwa wanauliza, je, maamuzi yanatarajiwa kutolewa lini?
Kwa kweli kinachofuata kesho, kesi hii itaendelea kusikilizwa pia na itakuwa ni sehemu nyingine ya pili kuhusiana na kile hasa ambacho kimewekwa pale, uhalali wa kile ambacho kimewekwa pale. Kwa hivyo bado kesi inaendelea kwa siku imefanyika leo na kesho itafanyika pia, lakini kwa kweli kusema lini kesi itaisha, maamuzi yatatoka lini, kwa kweli muda bado ni mrefu. Tuwakumbushe tu watazamaji kwamba kesi hii ilifunguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2023. Unaweza kuona miaka miwili sasa imepita, na leo ndo tunasikia ikiwa mahakama hii ina fursa ya kusikia hivyo. Kwa hivyo hatujui lini itaitwa tena. Inawezekana ikawa ni siku za karibuni, lakini inawezekana ni siku kadhaa zijazo. Lakini bila shaka BBC tutawajulisha watazamaji wetu nini kinaendelea.
Bila shaka Awami, sasa wewe umekuwa pale mahakamani, kwa ujumla kumekuwa na hali gani ama hisia zipi? Kwa sababu kesi hii inakuja baada ya mkutano wa juzi tu wa jumuiya zile mbili SADC na EAC, na wengi walihisi kwamba labda kungekuwa na uwiano zaidi, lakini hali iko vipi pale mahakamani pande zote mbili?
Pande zote mbili kwa kweli zimeendelea na mivutano, lakini nakumbuka hasa wakati Kongo inawasilisha hoja zake mwishoni kabisa mwa kipindi hichi cha kesi, mwanasheria yule alizungumza kwa uchungu, alizungumza kwa hisia sana, akasema mambo haya kwa kweli yameendelea kwa muda mrefu, na watazamaji watakumbuka kwamba hichi kinachoendelea hivi sasa Kongo hakijaanza miezi miwili, miaka miwili tu mitatu iliyopita, kimeanza takribani miaka 10 huko iliyopita au hata zaidi ya hapo, lakini pamekuwa na vipindi tu vya kuibuka na vitu kama hivi hapo. Sasa huyu mwanasheria ameiambia mahakama kwamba wakati umefika kwa mahakama sasa isimame, maanake ni taasisi yenye mamlaka hiyo ya kukemea na kuiambia Rwanda kwamba iache vitu inavyovifanya ikiwa itakubaliana na shauri la Kongo.
Naam.
Akasema familia yake, amesema marafiki zake wote wameathirika na vita hiyo. Kwa kweli palikuwa ni sehemu ya kusikitisha ukisikia kwa nini hasa hoja zimepelekwa katika mahakama hiyo.
Shukran sana Sammy Awami, ni mwanahabari wetu huyu tukisema naye kutoka Arusha, Tanzania, akitupatia tathmini ya siku hiyo ya kwanza ya kesi hiyo ambayo itafanyika kwa siku mbili, DRC ikishtaki Rwanda katika mahakama ya haki.
Barani Afrika.